Ujumbe wetu wa leo ni kumtafuta Mungu kwa bidii. Kumtafuta Mungu kwa bidii. Kwa hiyo kama unaandika, andika kumtafuta Mungu kwa bidii. Kumtafuta Mungu kwa bidii. Maandiko yetu ya somo tutapata kwenye kitabu kile cha Mithali ile sura ya 8 mstari ule wa 17 na wa 18. Lakini pia tutaangalia kwenye kitabu kile cha Yakobo, waraka wa Yakobo sura ile ya 5 ule mstari wa 16 mpaka 18. Na tutakwenda pia kukaa kwa muda kidogo kwenye kitabu kile cha Marko sura ile ya 10 mstari wa 42 mpaka 52. Kumtafuta Mungu kwa bidii. Naomba sasa tufungue Mithali 8:17, 18.
Msaada wa Bwana. Nawapenda wale wanipendao
Mungu anasema anawapenda wale wampendao
na wale wanitafutao kwa bidii
na wale wamtafutao kwa bidii Watamuona.
wataniona. Utajiri na heshima
Utajiri na heshima ziko kwake Mungu, na utajiri udumuo Na haki pia.
ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama nilivyotangulia kusema kwamba kichwa chetu cha ujumbe wa leo ni kumtafuta nani? Mungu kwa bidii. Anasema anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Ni sambamba na neno la Mungu lililoandikwa kwenye kitabu cha Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 16 mpaka 18. Naomba tusome na hapo tena. Waraka wa Yakobo sura ya 5 mstari ule wa 16 na 18.
Ndiyo. Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina.
Biblia inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi
Neno la Mungu linasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na tuombeane Tupate kuponywa.
na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki
Kuomba kwake mwenye haki kunafaa sana, Akiomba kwa bidii.
kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya kumpa Yesu maisha, baada ya kuokoka, kinachofuata ni kuendelea kutafuta uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Tena ni kwa bidii wala sio kwa ulegevu. Maana ukishaokoka, kinachofuata ni kwamba umetangaza vita. Na kama uko kwenye vita, basi ni lazima kuendelea kumtafuta Mungu kwa nini? Kwa bidii, ili Mungu aweze kuonekana katika vita hii tunayoipitia katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu kile cha Yohana sura ya 14, Bwana Yesu anasema duniani mnayo nini? Dhiki, lakini jipeni nini? Moyo. Ndio kusema kwamba duniani kuna vita, duniani kuna mateso, duniani kuna shida, duniani kuna adha. Sasa katika vita hizo, katika mateso hayo, ni lazima kumtafuta Mungu kwa bidii, ili Mungu peke yake aliye muwezo wa yote katika yote aweze kutushindia katika jina la Yesu Kristo. Mpigie Bwana Yesu makofi. Sasa kitabu Marko 10:46 mpaka 50 na ngapi? 52. Ni habari ambazo zinaongelea eneo moja linaitwa Yeriko. Sasa wakati wa Yesu Kristo anahubiri Injili, anatembea huku na kule, akapita kwenye ule mji wa Yeriko. Kwenye ule mji wa Yeriko aliwaokoa watu wengi sana waliomfuata na aliwaponya watu wengi waliomwamini. Lakini miongoni mwa hao waliookolewa na Yesu Kristo kwenye mji wa Yeriko walikuwepo watu wawili ambao Biblia imewataja kwenye neno la Mungu, ili kupitia watu hawa wawili tuendelee kujifunza habari ya kumtafuta Mungu kwa bidii. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa watu wawili waliotajwa mahali hapa ambao kwa kweli walitia fora, kwa kweli walipendeza kwa bidii zao za kumtafuta.
Mmoja alikuwa anaitwa Bartimayo. Huyu Bartimayo ndio yuko kwenye hiyo Marko 10:42 mpaka 52. Biblia inamtaja mtu huyu kwamba alikuwa ni maskini. Maana kama mtu ni muombaji, si maskini tu huyu? Lakini alikuwa ni mtu anayeishi kwa kuombaomba tu, kuombaomba misaada kwa sababu ya ule umaskini wake. Na pia huyu mtu Bartimayo alikuwa ni kipofu, haoni. Kwanza ni maskini, pili anaishi kwa kuombaomba tu ili aweze kuishi, tatu hana macho, haoni, ni kipofu kabisa. Lakini akafanya bidii ya kumtafuta Bwana Yesu, na hiyo bidii aliyoifanya ndiyo ikafanya huyu Bartimayo aandikwe mahali hapa, ili mimi na wewe tusomapo habari za mtu huyu aliyekuwa ni maskini, aliyekuwa haoni, anaishi maisha ya kubangaiza pangaiza, pamoja na shida hizo na vifungo hivyo, alijipiga kifua mpaka akampata Bwana Yesu. Ujumbe wetu ni kumtafuta Mungu au Bwana Yesu kwa bidii. Pigie Bwana Yesu makofi. Zakayo. Zakayo naye ametajwa kwenye kitabu cha Luka sura ya 19. Utasoma kwa wakati wako, hapo sitakwenda kusoma. Sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Naye huyu Zakayo alikuwa kwenye mji ule ule wa Yeriko, naye akatia fora kwa jinsi alivyofanya kwa bidii katika kumtafuta Mungu, katika kumtafuta amuone Yesu aliyetoka kwa Mungu. Maana ukimwona Bwana Yesu umuona Mungu mwenyewe. Pigie Bwana Yesu makofi. Huyu Zakayo Biblia inamtaja yeye alikuwa ni tajiri, hakuwa na shida ya hela, alikuwa ni tajiri, lakini pamoja na utajiri wake alikuwa ni mtu mwenye dhambi, kama alivyokuwa Bartimayo naye alikuwa na dhambi. Lakini huyu Zakayo alikuwa ni mtu mfupi kabisa. Kwa kawaida mahala popote ambapo Bwana Yesu alikuwa anafika, kwa ufupi aliyokuwa nao Zakayo, ingelikuwa ni shida sana ili aweze kumwona Bwana Yesu. Labda kama angelitokea mtu ambaye ni Msamaria mwema akambeba mabegani ndiyo aweze kumwona Bwana Yesu. Lakini huo ufupi haukumzuia, alipambana kisawasawa mpaka akahakikisha anampata Bwana Yesu. Na Yesu alipoiangalia ile bidii yake akamwambia, leo inanipasa kwenda kushinda nyumbani kwako. Akasema, nyumbani kwangu? Akasema, ndiyo, tuondoke. Alikuwa juu ya mti akashuka haraka haraka. Alipofika nyumbani, kwa sababu ya utajiri wake ambao haukuwa wa halali, akatubu, akasema, kama kuna watu nimewaibia na ninajua nimewaibia, hao waje, utajiri wangu huu na warudishia wale niliowaibia, na mali inayobaki baada ya kuwarudishia hao niliowaibia, utajiri nao baki nao na wagawia masikini. Pigie Bwana Yesu makofi. Lakini kitabu kile cha Marko 10:42 na sita mpaka 52. Tuanze hapo.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina.
Biblia inasema wakafika Yeriko.
Wakafika kwenye ule mji wa Yeriko nililokuambia habari zake.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko,
Hata alipokuwa anatembea anashika njia kutoka Yeriko. Maana yake nini? Tayari Bwana Yesu ameshaingia kwenye mji wa Yeriko. Sasa wakati ule anahitaji kutoka kwenye ule mji, anashika njia ya kutoka, lakini kabla hajatoka kwenye mji wa Yeriko ndio akakutana na huyu Bartimayo. Endelea.
Pamoja na wanafunzi wake.
Akiwa pamoja na wanafunzi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anasema hapo Yeriko wakafika. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Muulize mwenzako, hivi kweli wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Wewe usimwonee aibu, muulize wewe ni mwanafunzi wa Yesu kweli? Yesu anahitaji wanafunzi. Bwana Yesu apewe sifa. Anatoka Yeriko, mahali alipokutana na mtu mmoja aliyekuwa anamtafuta Mungu, anatafuta uwezo wa Mungu, anamtafuta Bwana Yesu. Lakini kabla hawajakutana, yuko na wanafunzi wake. Elewa, Yesu mahali waliko wanafunzi wake, na yeye Anasema tazama, mimi niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari, hata ukamilifu wa mwisho. Amua kuwa mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sio wote wanaokuja makanisani tayari ni wanafunzi wa Yesu. Wengine wanakuja tu hawajaamua. Kuwa mwanafunzi wa Yesu ni swala la kuamua, ni swala la kuacha baadhi ya mambo fulani fulani ili uweze kuyafanya yaliyo sawasawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Akasema enendeni duniani kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Sasa ndugu yangu au ndugu zangu, hebu tuamue kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu Kristo. Ukiwa mwanafunzi wa Yesu, na kuhakikishia amini amini, Bwana Yesu atakuwa pamoja na wewe kila mahala popote pale uendako. Mathayo 7:24 tusome hapo.
Mathayo 7:24. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Biblia inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Basi kila anayesikia maneno haya ya Bwana Yesu na kuyafanya,
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili
huyu ndiye mwanafunzi, atafananishwa na mtu mwenye akili, mtu aliye bora,
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
anayejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Niendelee. Mvua ikanyesha,
Mvua inapokuja, kama kuna mvua kali, kama kuna upepo mkali, kama kuna dhoruba kali, kama kuna korona, kama kuna TB, kama kuna ukimwi, kama kuna mashetani yameamua kufuata, mvua ikaja,
mafuriko yakaja,
mafuriko yakapiga, upepo ukavuma kushoto na kulia,
pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile
zikampiga mtu huyu, huyu hawezi kuanguka.
isianguke.
Unajua kwa nini? Kwa sababu amekuwa ni mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Ni yule anayeyasikia maneno ya Mungu na kuyafanya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wangapi tuko wote mpaka hapo? Kwa hiyo wakafika Yeriko, yeye akiwa na wanafunzi. Mahali palipo wanafunzi wake, naye anakuwa mahala hapo hapo ili aweze kuwasaidia, kwa sababu kuna wakati wa upepo mkali, kuna wakati wa mvua, kuna wakati wa dhoruba, kuna wakati wa jua kali, kuna wakati wa moto, kuna wakati wa magonjwa, kuna wakati wa kufiwa, kuna wakati wa kila jambo ambalo linaweza likajitokeza chini ya jua. Lakini kama tukiwa wanafunzi wa Yesu Kristo, japokuwa twaweza kufa katika miili hii, tutakuwa tunaishi milele na milele. Mpigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema na wanafunzi wake na mkutano mkubwa. Soma hapo.
Anasema na mkutano mkubwa.
Yesu yuko Yeriko na wanafunzi wake, lakini palipo na wanafunzi wake kuna mkutano mkubwa. Kuna watu wengi ambao wanafika. Kama hivi leo watu wengi wanakutanika. Lakini je, ni kweli hawa watu wote wameamua kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo kweli? Ni kweli wanasikia neno la Mungu na kulitii? Kweli wameamua kumfuata Yesu? Au wanakutanika tu kusikiliza, kuburudika kwa burudisho la muda fulani, alafu baada ya hapo wanaendelea na maisha yale yale ya zamani? Na makutano mkubwa au mkutano mkubwa. Mwana wa nani? Endelea.
Anasema mwana wa Timayo,
Mwana wa Timayo,
Bartimayo yule mwombaji kipofu,
Bartimayo yule mwombaji kipofu
alikuwa ameketi kando ya njia.
alikuwa amekaa kwenye njia standby, anasubiri, maana alijua kabisa njia hii anakuja kutokea hapa hapa huyu Bwana Yesu. Kwa hiyo akaonyesha bidii, akaacha kazi zake zote huyu Bartimayo, akaacha hata habari ya kuomba fedha, akaenda mahali ambako alijua kabisa msafara huu utapita mahali hapa hapo, akakaa kwenye kando ya ile njia akasubiri, akafanya bidii ya kuhakikisha ya kwamba atakapokuwa anafika Bwana Yesu, ijapokuwa mimi ni masikini, ijapokuwa mimi sioni, macho yameharibika, ijapokuwa mimi ni mwenye dhambi, nimeamua kumtafuta Mungu kwa bidii, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kuokoka. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo Bartimayo Ndugu zangu, hebu tufanye bidii katika kutafuta uwezo wa Mungu. Hebu tufanye bidii katika kumtafuta Mungu. Huu sio wakati wa kurudi nyuma. Huu sio wakati wa kuzembea zembea. Dunia inakwenda kwa kasi mno. Vizazi vinabadilika kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Na mara nyingi kinapokuwa kinahama kizazi kimoja kwenda kingine, mambo mengi huwa yanabadilika. Leo sisi tunajiona ni watu wazima tuko katika dunia hii, lakini hakuna ajuaye kesho itatokea nini. Hakuna ajuaye nani atakuwa hai kesho, nani atakuwa ameondoka. Mungu atusaidie sana. Hebu tuwekeze, hebu tuamue kumtafuta Mungu kwa bidii kama alivyofanya huyu Bartimayo. Kweli sisi ni maskini, hatuna fedha za kutosha, tunaishi maisha ambayo kwa kweli ni ya daraja la chini, lakini pamoja na maisha hayo, hebu tukamtafute Mungu kwa nini? Kwa bidii. Kweli wakati mwingine tumekuwa kama vipofu, hatuoni, macho yetu hayaoni, hatuoni chochote kilichoko mbele, hatuoni. Maana macho yakiwa yanaona, utaona hata yajayo hata kabla hayajaja. Lakini inawezekana hatuoni chochote, wala hujui itakalo kutokea wewe au kwa familia yako au kwa ndugu zako, huoni chochote. Lakini pamoja na kutokuona kwako, pamoja na upofu wako na upofu wangu mimi, hebu tukamtafute Mungu kwa bidii kama alivyofanya nani? Bartimayo. Inawezekana unazo pesa, inawezekana wewe hali yako ni nzuri kama alivyokuwa huyo nani? Zakayo, lakini bado unatakiwa kumtafuta Mungu kwa nini? Kwa bidii. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo endelea mstari unaofuata.
Ndio, mstari wa 47. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake.
Inatosha kwanza hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukirudi nyuma kidogo, anasema wanafunzi na makutano wakawa wanamfuata. Luka 14:25, tusome hapo. Luka 14:25, tutarudi baadaye. Yesu hana ugomvi na makutano. Watu kuja kwake kusikiliza, yeye anapenda wasikilize, lakini kusikiliza huko kukufikishe mahala pa kuamua. Mahala pa kuamua kumpa Yesu maisha, mahala pa kuamua kuishi kama ambavyo Yesu anahitaji uishi. Kitabu kile cha Luka 14:25 na kuendelea.
Biblia inasema makutano mengi
Makutano mengi
walipokuwa wakifuatana naye,
walipokuwa wakimfuata. Kwa hiyo watu wanafuata huko kule, kila sehemu watu wanafuata, lakini lilo kubwa sio kufuata mahali halipo tu, lilo kubwa ni kuamua kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Endelea.
Aligeuka akawaambia,
Akageuka akawaambia hawa makutano wengi wanaomfuatafuata,
kama mtu akija kwangu,
kama mmekuja kwake
naye amchukii baba yake
na unakuwa kwa Yesu lakini bado unaendelea na amri za baba yako na amri za mama yako za kuabudu miungu ya kweli ya mababu na mabibi, amri za kuabudu waliokufa makaburini na kuwaomba wakusaidie, amri za kwenda kwa waganga wa kienyeji, amri za kuvaa mairizi za baba na mama, anasema
na mama yake
na amri za mama yako ambazo ziko kinyume na neno la Mungu, na amri za mke wako ambazo ziko kinyume na neno la Mungu, na mambo yote yanayohusu watoto wako ambayo yako kinyume na neno la Mungu,
na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake,
na kama kuna kaka zako, dada zako wa kike na wa kiume, wakubwa kwa wadogo, ambao wanayo mambo ambayo kwa kweli yako kinyume na neno la Mungu,
na hata nafsi yake mwenyewe,
na hata kama nafsi yako wewe hutaweza kuikamata na kuishurutisha kwamba unatakiwa kulifuata neno la Mungu, Anasema mtu huyu hawezi kuwa mwanafunzi wake.
hawezi kuwa mwanafunzi.
Bwana Yesu atusaidie sana. Maisha ya Ukristo ni maisha ya kujitoa muhanga, ni maisha ya kuamua kuishi kama neno la Mungu, kuishi sawasawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Sio habari ya baba anasema nini, sio habari ya mama anasema nini, sio habari ya mke anasema nini, sio habari ya kaka na dada, naam, sio habari hata ya nafsi yako inasema nini.
Amevaa mairizi, anaingia kanisani huku ni mbea, anaingia kanisani huku ni mwizi, anaingia kanisani huku ni tapeli, anaingia kanisani huku anakwenda kwa waganga wa kienyeji, anapiga ramli, anavaa mairizi, anaomba mizimu. Huyu hawezi kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Tuamue ndugu zangu kumpendeza Mungu. Tuamue kumwamini Yesu Kristo zaidi ya 100%. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukristo wa leo ni Ukristo ambao watu wengi wamejiachiachia hivi. Wanafikiri kwamba mbinguni tutaingia eti kwa sababu tumeitwa kuwa Wakristo. Unaweza ukawa na jina la kuwa hai lakini umekufa kimatendo, kwa sababu unayatenda au unayatenda hayako sawasawa na neno la Mungu. Kwa hiyo hata kama umeitwa Mkristo, kama hauendi sawa na neno la Mungu, kama haujaamua kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, mwisho unaweza kushangaa mahali ambapo utajikuta umeenda, na ukishadumbukia huko utoki.
Anasema naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti.
Sasa huyu Bartimayo wakati amejipanga kwa bidii, anasubiri amwone Yesu, akasikia ya kwamba tayari sasa Yesu anafika, tayari sasa Yesu yuko mahali hapa, tayari sasa Yesu yuko duniani, tayari sasa ufalme wa Mungu umekwishafika, ufalme wa Mungu upo, Mungu ameshafanya jambo jipya, Mungu ameamua kuwasamehe wanadamu, Mungu ameamua kuwafungua wanadamu. Bartimayo, endelea.
Alianza kupaza sauti yake na kusema,
Akaanza kuomba kwa bidii na kupaza sauti yake.
Mwana wa Daudi,
Akasema, Yesu mwana wa Daudi, Yesu Kristo, Naomba unisamehe.
Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea,
Na wengine wakamwambia, we nyamaza zako,
ili anyamaze.
Ili anyamaze.
Lakini alizidi,
Lakini yeye mwenyewe akazidi, kwa sababu ana bidii, ameamua,
kupaza sauti,
akaendelea kupaza sauti, Anasema, mwana wa Daudi Yesu Kristo unirehemu.
Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama.
Yesu alipoona ile bidii yake akasimama. Weka sikio. Nakwambia ukiendelea kumtafuta Mungu kwa bidii, hakika Yesu ataonekana kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wa kumtafuta Mungu kwa bidii. Anasema aliposikia kwamba Yesu Nazareti, alianza kupaza sauti. Pamoja na kwamba alikuwa na dhambi, pamoja na kwamba alikuwa anakataliwa, watu wakamkataa, hawampendi kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo. Inawezekana wewe watu wanakukataa kwa sababu ya hali ulionayo, watu wanakudharau katika hali ya upofu, katika hali ya umaskini. Wewe endelea kupambana, endelea kumtafuta Bwana Yesu, bila shaka atajidhihirisha kwako, bila shaka ataidhihirisha nafsi yake kwa maana ya uwepo wake kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema, na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Itikio lake la kwanza au ombi lake la kwanza, anaomba kusamehewa. Na wewe katika maisha yako yote, kila siku katika kumtafuta Mungu, omba rehema, omba rehema, omba kurehemiwa, omba kusamehewa, omba kuachiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema anaheri mtu yule ambaye Bwana hamuhesabii makosa ya aina yoyote. Akasema Bwana unirehemu. Endelea mstari unaofuata.
Mstari wa 49. Anasema Yesu akasimama akasema,
Baada ya bidii zake kuziona, akasimama akasema, Mwite.
mwiteni.
Si unaona unaendelea kuita wala hujaona lolote, si ndio? Lakini mimi nakuhakikisha kwamba ukiendelea kukazana, ukiendelea kupambana, ukiendelea kufunga, ukiendelea kulitii neno la Mungu kwa viwango vyote, kila agizo, kila amri ukatii, Muiteni. Ehe.
Wakamwita.
Wakamwambia njoo.
Wakamwita yule kipofu.
Ehe.
Wakamwambia, jipe moyo.
Akamwambia jipe moyo.
Inuka, anakuita.
Anakuita. Hawa ambao wanakudharau, hawa ambao wanakuchukia, hawa ambao wanakuona wewe ni maskini, hawa ambao wanakuona wewe unapiga piga kelele tu, wewe endelea kumuita Bwana Yesu. Wewe endelea kuishi maisha matakatifu. Wewe endelea kumtafuta Bwana Yesu kwa bidii, bila shaka ataonekana, yeye yupo.
Amen.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Anasema njooni kwangu nyinyi wote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo, atakupumzisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na akishakutendea hayo, sasa hata wale waliokuwa wanakudharau, hata wale waliokuwa wanakudhihaki, hata wale waliokuwa wanakuona wewe ni maskini huwezi chochote, bila shaka wataungana na wewe, watakutia moyo kama hawa walivyoambia kwamba inuka, anakuita. Endelea.
Akatupa vazi lake.
Akatupa vazi lake. Alipoambiwa njoo, wakamwambia inuka, hebu twende tukusaidie tukakusogeze kabisa kabisa mahali alipo. Akalitupa vazi lake. Maana yake ni kwamba akaachana na yote aliyokuwa naye, akafanya haraka zaidi, akaachana na ile nguo ambaye alihisi labda inamletea uzito fulani wa kwenda haraka kufika mahali alipo Bwana Yesu. Ehe.
Akaruka.
Akaruka.
Akamwendea Yesu.
Akamfuata Bwana Yesu.
Yesu akamjibu.
Yesu akamwambia, ehe,
Akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Wewe unataka nikufanyie nini? Umeita sana, umelia sana, umenitafuta sana, unataka nikutendee nini? Nimeiona bidii zako, hata nilipoitika kwa ajili ya kusaidia, umeamua kutupa hata mpaka vazi lako. Umekwishafika, jipe moyo mkuu mwanangu, unataka nikutendee nini? Yako mambo ambayo lazima uachane nayo ili uweze kumwona Yesu. Tayari wewe umeshaitwa. Toka ulipookoka wewe umeitwa. Kama asingekuwa amekuita usingekuwa kwenye kutaniko la waliookoka. Lakini lazima kuna mambo fulani fulani uyatupe, uyaache. Na kama hautayaacha, pamoja na kwamba umekushaitwa, pamoja na kwamba uko mbele za Bwana Yesu, ni ngumu sana kuomba na ukapokea yale ambayo unataka kupokea. Kuna mambo ambayo lazima tuyaache. Mwambie mwenzako kwamba kuna mambo lazima uyaache. Mwambie kabisa kuna mambo lazima uyaache. Pigie Bwana Yesu makofi. Jambo lolote lisilo la haki lazima uliache. Jambo lolote unalojua kama hii ni dhambi lazima uliache.
Amen.
Kila jambo ambalo unajua kabisa hii ni chukizo mbele za nani? Za Mungu, lazima uliache. Baada ya hapo utamsikia yeye mwenyewe Bwana Yesu anakuambia unataka nikutendee nini? Nimekuona jinsi ulivyopambana. Nimekuona jinsi ulivyotafuta. Nimekuona jinsi ulivyoacha lile, ukaacha kile, ukamwacha baba yako, umemwacha mama yako, umemwacha mume wako, yaani umeacha yale ambayo baba alikuwa anakuambia uyafanye kwa lazima, ukayaacha kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Sasa kwa sababu yote yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu umeacha, sasa wataka nikutendee nini? Ehe.
Yule kipofu akamwambia,
Yule kipofu akasema,
Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema, akamuuliza, wataka nikutendee nini? Akasema, Bwana, naomba unirehemu. Mimi najua ukinisamehe dhambi zangu zote, naamini hata kupona nitapona. Nataka nipate fanya nini? Kupona. Yeye ndiye akusameheaye makosa yote na kukuponya na magonjwa yote. Bwana Yesu apewe sifa. Na imeandikwa kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 10 mstari wa 12, tusome hapo tena. Kwake Bwana Yesu hakuna lisilowezekana. Tumtafute Mungu kwa bidii, tusikate tamaa. Maana kipindi hiki tulichopo Kimekuwa ni kama kile kipindi ambacho taifa la Israeli walitoka kwenye nchi ile ya Misri kwa ushindi mkubwa. Baada ya hapo wakajikuta wako jangwani, wako kwenye mateso. Wengi wao waliangamia hapa hapo jangwani kwa sababu ya kunungunika, kwa sababu ya kulalamika, kwa sababu ya kukata tamaa, kwa sababu ya kuwaona kama Mungu amewaacha. Mungu hajakuacha, labda wewe mwenyewe uamue kumwacha Mungu. Mungu atusaidie sana. Mungu aliyekutoa kwenye dhambi, Mungu aliyekuita kwa jina lako, Mungu aliyekusamehe hana mpango wa kukuacha kabisa. Labda wewe uamue kumwacha yeye. Pamoja na shida unayoiona, pamoja na dhiki unazoziona, pamoja na mateso unayoyaona, anasema ya kwamba ajidhanie ya kwamba amesimama na angalie asianguke. Jaribu unalolipitia au unalolipitia ni kawaida ilivyo ya wanadamu. Hata kama ni jaribu ambayo inatupelekea mpaka kufa. Mitume walikufa, hatuko nao hapa. Walikubali wengine kukatwa na misumeno, walikubali wengine kukatwa vichwa kabisa kwa ajili ya Kristo Yesu. Stefano akakubali apigwe kwa mawe kabisa, lakini amuishie Yesu Kristo. Kwa hiyo matatizo tunayoyapitia tusiyaone kuwa yamekuwa ni makubwa. Hapana, hivi ni vitu vidogo vidogo ambavyo vipo kwa waliookoka na wasiookoka. Kikubwa kabisa anasema anitafutaye kwa bidii ataniona.
12. Biblia inasema kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi.
Unajua katika wokovu hakuna tofauti ya kwamba huyu ni mzungu, huyu ni mweusi, huyu aliokoka siku nyingi, huyu kaokoka leo. Hakuna tofauti kati ya Myahudi Hakuna tofauti kati ya Myunani na Myahudi, kwamba huyu Myahudi amekuwa ni wa karibu sana kwa Mungu, huyu Myunani yuko mbali sana.
na Myunani.
Katika Kristo hakuna tofauti kwamba huyu ni mtu mwanamke, huyu ni mtu mwanaume. Katika Kristo hakuna tofauti. Kinachoweza kuleta utofauti wa Kristo kwenye maisha yetu ni kwa jinsi ya kila mmoja wetu anavyomtafuta Mungu kwa bidii. Hebu sema kwa bidii.
Kwa bidii.
Kwa bidii.
Kwa bidii.
Endelea.
Maana yeye yule ni Bwana wa wote.
Maana Bwana Yesu ni Bwana wa wote.
Ndio.
Mbona sasa wewe unalalamika? Unasema Mungu nawatendea wale, mbona mimi unioni? Unamsaidia yule, mbona mimi hujanisaidii? Usinungunike. Yeye ni Bwana wa wote. Mungu hana upendeleo. Ametoa wokovu kwa ajili ya watu wote, kwa kila mwenye mwili. Pigie Bwana Yesu makofi. Leo hii ukiitisha maombi hapa tuombe, maombi ambayo wengi sasa wanaweza ni labda nusu saa. Ukipeleka maombi lisaa lizima tayari umeshawakwaza wengi. Na wengine ukiwafuata mahali walipo wala hawaombi. Walichobaki tu wanakusubiria wewe tu useme amina na waseme amina, biashara iishe. Ni kweli au sio kweli? Kweli sio kweli? Yaani anakaa sehemu, anaanza dakika 5, dakika 10, dakika 20, akijitahidi sana nusu saa. Baada ya hapo ameshakauka. Sasa anachokifanya na kusubiri wewe. Wewe uliokuwa mbele ambao umejipangia, umepanga nusu saa uende. Alafu anasikilizia utakaposema amen, anasema amen. Hali ni mbaya. Tumtafute Mungu kwa bidii, Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali inazidi kuwa mbaya. Zamani watu walikuwa wanasoma neno kama mtu anavyokula asubuhi, kama mtu anavyokula mchana, kama mtu anavyokula jioni, kama mtu anavyokula usiku. Leo hii wengine Biblia hata wajui waliziweka wapi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Zamani watu walisoma Biblia sana. Wengine waliamka mpaka usiku wakasoma. Leo hii hawaamki watu kusoma Biblia. Hata maombi ya usiku leo hii watu hawaamki kuomba haya maombi. Kwa hiyo hali ni mbaya ndugu zangu. Hebu tukasimame tena katika hali ya upya, tukamtafute Mungu kwa bidii maadamu Anapatikana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema anitafutaye kwa bidii anafanya nini? Anapatikana. Leo hii kutoa fungu la kumi imekuwa ishu. Ishu kabisa kwa walokole. Ishu. Ni kwa vile hatuulizani nani anatoa nani atoe. Mungu atusaidie sana. Lakini ukweli ni kwamba hakuna namna ya kuona uwepo wa Mungu kwenye maisha yako bila kulifuata neno la nani? La Mungu. Na neno la Mungu haliishii kwenye mafungu ya kumi tu. Hiyo ni sehemu. Umepata shilingi 10,000 yako, kwani ya Mungu si shilingi 1,000? Si ukatoe tu. 100,000, kwani ya Mungu si shilingi 10,000? Si ukatoe tu. Kwanza hata usipotoa hiyo hela haikai. Inakaa jamani? Inakaa eh? Haikai. Inasaidia. Tumeendelea kuzitafuna, tumeendelea kuwa wahitaji. Tumeendelea kuwa na shida. Tumeendelea kuwa wakavu kabisa. Tunaondoka kidogo kidogo katika uwepo wa Mungu. Ni lazima turudi katika kutafuta Mungu kwa bidii, kwa kila aina ya maelekezo, kwa kila aina ya maagizo ambayo Mungu ametoa tukayatii. Amtafutaye kwa bidii atamuona. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtu huyu Bartimayo akamtafuta Bwana Yesu kwa bidii. Akaita akasema, Yesu Kristo mwana wa Daudi unirehemu. Alitambua Mungu ni nani na Mungu anaweza kufanya nini katika maisha yake. Yuko Mungu mwenye uweza awezaye kuangamiza mwili na akaiangamiza roho, akaiweka jehanamu. Anasema msiwaogope wale wasioweza kuua roho, waweza kuua miili, lakini roho hawana uwezo wa kugusa. Piga Bwana Yesu makofi. Ila anasema muogopeni yule awezaye kuua mwili na nini na roho, akaweka wapi? Motoni. Ni lazima tumuogope Mungu. Ni lazima tumtafute Mungu kwa bidii zote. Kwa miguu yako. Ni huruma za Bwana ya kwamba tuangamie. Simama kwa miguu yako sasa, tumemaliza, tunakwenda kumwomba Bwana. Najua tunayo mapungufu mbalimbali. Najua tunapitia mambo mengi. Lakini bado Bwana Yesu anakuhitaji wewe usimame. Bado Bwana Yesu anakuambia kwamba tafuta, mtafute Bwana, mtafute Mungu kwa bidii, kwa sababu ni huruma zake ya kwamba hatuangamii. Uaminifu wake unadumu milele na milele. Tena rehema zake ni mpya kila itwapo leo, asubuhi, mchana na jioni. Hata mchana wa leo wako watu ambao wakiuachilia moyo wao mbele za Bwana, Bwana anakwenda kuwagusa. Funika macho yako, weka mikono yako juu. Waimbaji, njoo tukaimbe.
Ya Mungu, neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha moyo wangu,
Iachilie mbele za Bwana.
inauisha, ninakusifu,
Weka mikono yako juu kabisa, iachilie mbele za Bwana.
nakushukuru,
Nakushukuru. Nakuinulia Kwa ajili ya taifa la Tanzania, omba pia kwa ajili ya kazi yako unayoifanya. Hebu nenda kila mmoja mbele za Bwana kwa maombi, mwambie Bwana, niko mbele zako, neema yako ni kubwa mno, neema yako inaponya, neema yako inauisha, neema yako inatakasa. Na sasa Bwana, niko mbele zako, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya nafsi yangu Bwana, ninakuomba Bwana katika jina la Yesu Kristo, unisamehe makosa yote na dhambi zote, unirehemu na unitakase Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa nafsi yangu inanihukumu kwa jambo liwalo lolote, wewe Mungu wangu ni mkuu zaidi ya nafsi yangu. Na sasa katika jina lako takatifu ninakuja mbele zako, ninakuomba katika jina la Yesu, unisamehe, ukanifungue nafsi yangu, ukanitakase, ukazifute hatia zote, ukanijalie Bwana kukubalika mbele zako katika jina la Yesu. Omba neema na rehema mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu unirehemu, mwambie Bwana Yesu unitakase, mwambie Bwana Yesu niko mbele zako, mwambie Bwana Yesu neema yako ni kubwa mno, neema yako inaokoa, neema yako inatakasa. Mwambie Bwana Yesu ni huruma zako ya kwamba tuangamie, uaminifu wako ni mkubwa Baba, katika jina la Yesu niko mbele zako, najiachilia mbele zako, ninasihi Bwana unirehemu, unitakase, unisafishe, uniokoe, unikomboe, unipiganie, unijalie Bwana kupata neema na kibali mbele zako mchana huu wa leo. Endelea kuomba namna hiyo katika jina la Yesu. Endelea kuomba namna hiyo katika jina la Yesu. Bado sijasikia mtu akiomba na kulia mbele za Bwana. Bado sijasikia mtu ambaye ameamua kujiachilia kabisa ya kwamba mchana wa leo nakuomba Bwana ukaniguse kwa mara nyingine tena, ya kwamba Bwana mchana wa leo ninaomba Roho wako Mtakatifu akaniwezeshe, akaniinue kwa mara nyingine tena, akaniwezeshe, akanitie nguvu. Omba kwa jina la Yesu Kristo kwa ajili ya afya yako. Kama unajisikia kuumwa, kama kuna magonjwa yanayokuandama, kama kuna magonjwa yanayokutesa, mwambie Bwana, wewe Bwana Yesu, kwa kupigwa kwako mimi nimepona, mimi nimekombolewa, mimi nimepata ushindi. Na sasa Bwana, ninaomba ukaniguse, ninaomba ukaniguse, ninaomba ukaniguse, ninaomba ukaniguse, ninaomba ukaniguse, ninaomba ukaniguse, uguse mwili wangu, uguse roho yangu, uguse nafsi yangu. Ibada kama hizi, mwenyewe Kristo yuko pamoja nasi. Anasema mahali popote waliko wawili watatu, kwa jina lake yuko katikati yao. Bwana Yesu bila shaka yuko mahali hapa. Bwana Yesu bila shaka yuko mahali hapa. Bwana Yesu bila shaka yuko mahali hapa. Omba kwa ajili ya wazazi wako, omba kwa ajili ya familia yako, omba kwa ajili ya majirani zako. Watakie baraka, watakie ushindi, watakie uweza wa Bwana ukawaguse kwa ajili ya kazi zako, kwa ajili ya majirani, kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya familia, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunajiachilia mbele zako Bwana. Tunakuomba Mungu mwenye mamlaka na uweza, nguvu zako zikatawala, nguvu zako zikatawala, uweza wako ukatawala, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hebu sasa tumia mamlaka ya jina la Yesu, kemea chochote unachokiona kinakuandama katika ulimwengu wa roho. Kemea kwa mamlaka ya jina la Yesu, kemea kwa mamlaka ya jina la Yesu, kemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jini makata, jini mahaba, kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka.
Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nguvu zote za giza, mateso yote, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia. Unahitaji kuombewa, sogea mbele. Karibu mchungaji kwa ajili ya hao waliotoka mbele. Karibu mchungaji kwa ajili ya maombi, tumalizie kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unajisikia vibaya, moyo unakwenda mbio, unajisikia mateso, unajisikia kukosa nguvu, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pangeni mstari mmoja hapo nyuma, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia, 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 achia mwili, achia mwili, achia mwili, achia mwili, kwa jina la Yesu, toka achia, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe uliyebaki kule nyuma, endelea kuomba, endelea kuomba. Funika macho yako, weka mikono yako juu, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninalibariki na kulitukuza jina lako takatifu. Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Mungu utuponyaye, Mungu utuokoaye, Mungu utufunguaye, kwa jina la Yesu Kristo ninavunja ngome za Ibilisi, ninakemea nguvu za giza, toka achia, toka achia majini yote, jini makata, jini maaba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, laana za ukoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nenda kakae. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninalibariki na kulitukuza jina lako.